Mwalimu mkuu wa shule anaweza akatumika hata kumwita mwanafunzi akafanya mapenzi na mwalimu. Yaani mna nini? Unafikiri shule ziko ngapi? Shule zote za msingi na sekondari ziko ngapi ambako kuna vitendo kama hivyo? Ripoti kama hiyo mnaipeleka wapi? Kwa nini na wewe mkuu wa shule tusikuunganishe na huyo mwalimu kwamba ulihusika na wewe? Narudia tena, nidhamu ya walimu, nidhamu ya watoto inatakiwa kusimamiwa ipasavyo na mkuu wa shule. Mkuu wa shule asijitoe kwa jambo lolote lile litakalotokea shuleni kwake, kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza kuwajibika nalo. Mkuu wa shule na waratibu wa elimu na waingiza humo, na waratibu wa elimu. Matendo hayo yanapofanyika kwenye kata husika, mkuu wa shule husika, mratibu wa elimu wa eneo husika, wote mhusika, wote. Na kwenye eneo la nafasi zetu za uratibu wa elimu na za ukuu wa shule, hatukupeleki kwenye tume ya utumishi. Hiyo sio nafasi ya nidhamu, hiyo ni nafasi umepewa tu, kama mimi ninavyopewa ukuu wa wilaya. Magufuli kuniondoa mimi anahitaji kikao? Siwezi kukubaliana mimi na hilo hata siku moja. Sikubali na sitakuhurumia, na nitakusema hadharani tena kwenye mkutano wa hadhara. Nitakusimamisha pale na kama nitakupiga pingu pale pale, ili ujue nimechukia mimi kwa vitendo vya watumishi kutembea na wanafunzi. Nimechukia sana na sitakuhurumia. Mimi nikienda Ikovu, shule gani ile ya Madope inaitwa nini? Kayao. Nikienda Kayao nikamkuta Alfasan, ujue anakula pingu pale pale mbele ya wanafunzi. Ajue hilo, kwa sababu najua nina hakika amefanya hivyo. Ninajua, nina hakika. Nimetuma watu watatu, nimemtuma mtu wa TAKUKURU, timu ya watu watatu, mtu wa TAKUKURU, mtu wa usalama wa taifa na polisi. Wote watatu wameenda Lugarawa, wakahoji wanafunzi, wakahoji wazazi, wakamhoji na yeye, wakahoji na walimu. Taarifa yao ninayo pale ofisini, imethibitisha kwamba yule bwana amefanya vitendo vile vya kutembea na wale watoto, na watoto wamekiri. Tena wanasema tulikuwa tunapokezana, mwingine anakaa pale. Kwa hiyo kwa nini nisio na uhakika sasa? Kwa nini? Amefanya fanya mbinu mbinu, amepelekwa mahakamani, sijui amefanya nini, ametoka. Ninafanyaje sasa? Nimetimiza wajibu wangu. Nimemkamata, nimempeleka mahakamani. Sijui ametumia. Hao watu wenye mshahara hao ni hatari sana. Wanatakiwa wafungwe siku moja tu. Kesi ikishakaa mwezi mmoja shida. Na watu wa aina hiyo wako wengi mno. Nimekereka sana yani. Na hili jambo sitakubali. Mimi sitakubali. Mimi nitatumia vyombo vyangu. Nitatumia watu wote wanaohusika na kitu hichi kuhakikisha nafuatilia jambo hili. Siwezi kukubali nimeona jambo wazi wazi alafu linashindikana tu. Na we mkuu wa shule wewe yani na wewe. Hey. Na sikupendi kwa sababu unayajua haya alafu umeakalia. Wewe mkuu wa shule umekalia. Hivi we Ndumbaro, Huyu mkuu wa shule ni baba mkwe kwako? Ndumbaro uko wapi? Mimi nimekasirika sana unajua. Wewe nakuheshimu sana unajua. Haifai kabisa hiyo. Na nyewe wakuu wa shule, ninyi wakuu wa shule, fuateni taratibu. Ongozeni shule kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Wewe mkuu wa shule ya Lugarawa, walimu watano wanatuhumiwa kutembea na wanafunzi. Wewe unabaki wapi? Wewe mkuu wa shule unabaki wapi? Kwenye tuhuma hizi unabaki wapi? Alafu ndio marafiki zako. Na ndio maana alipoomba kuhamishwa ulipitisha barua yake haraka haraka. Hivi inakujaje akilini? Mtu ameomba kuhama baada ya kufanya vitendo vile, alafu wewe barua yake ya kuhama umesaini, alafu unaulizwa yule mwalimu aliyetuhumiwa yupo, unasema sijui kaelekea wapi. Are you serious? Unamdanganya nani? Mnaficha ficha haya mambo kwa sababu ya nani? Kwa maslahi ya nani? Mimi naongea hivi kwa uchungu, kwa maslahi ya nani? Ya kwangu. Mimi na shida gani naye? Namjua kwanza, hata sura sijui. Mimi nikipishana naye hapa simjui mimi kwa sura. Hata sijawahi kumuona mimi. Nazungumza kwa machungu namna hii kwa sababu unaona wewe ni kiongozi, jambo ovu kama hilo, alafu unaliacha. Unakuwa kiongozi kwa sababu gani? Mungu atakubariki kweli? Kwani hao walimu hakuna walimu wenzao? Au wanagoma? Au hawana status ya kutembea na walimu wenzao? Walimu wakiwa shuleni siku na wakike na wakiume? Si muongee mkubaliane tu. Na nyie walimu wa kike mnawakatalia wanaume kwa sababu gani? Nyie walimu wa kike mnawasababisha wanaume kwenda kutembea na watoto. Mnawagomea. Mimi nazungumza haya mambo kwa uchungu sana, lakini mimi nadhani mnichukulie kwa njia iliyo positive. Sina nia mbaya ya kulisemea sana jambo hili, lakini limeniuma sana.